Ashanti and Nelly wanatarajia kupata mtoto wao wa pili. Imagine, inawezekana ukawa unasema like, okay, mbona ni juzi tu? Yes, ni juzi tu tangu amejifungua mtoto wake Ashanti, mtoto wake wa kwanza ni miezi 4 tu tangu imepita, lakini kuna zile tetesi za watu wao wa karibu wanasema kwamba Ashanti tayari ni Mama K, yani ameshaokota tena. Na historia ya Ashanti na Nelly bwana, wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, kwa sababu walikuwa kwenye mahusiano ya tangu mwaka 2010 na 2003 ambako walichumbiana wakaishi kwenye maisha ya uchumba mpaka 2013 walipokuja kuachana, lakini 2023, yani wao ni tatu tatu tu, sijui unanielewa. 2023 waliamua kurudiana tena na ndipo wakapata bahati ya kupata mtoto wao wa kwanza mwaka huu, I mean 2024, na sasa hivi wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza. Binafsi nawaelewa kwa sababu unajua age imeenda na hawajafanikiwaga kupata mtoto, kwa walivyopata yule Karim wakaona okay, hapa hapa tutembee na huu upepo tuweze kupata watoto wetu wengi zaidi, kwa sababu hamna kinachoshindikana. Tumeona Rihanna alijifungua mtoto wake wa kwanza, hakukaa sana, akajifungua mtoto wa pili. So everything is possible. Kwa cha msingi tu mwanetu Ashanti, zingatia lishe, sijui umenielewa, kwa sababu tayari yeye age go. Ashanti ana miaka 44, amepata mtoto wake wa kwanza akiwa na miaka 44. Unaweza ukaona, unaweza ukatazama, kuna distance hapo ya miaka. Kwa hiyo tumwache ni tu azae jamani, dada Ashanti tuletee hao wajukuu tuendelee kuwalea, alafu inakuwa ni noma sana. Yes.
Spotlight.